A'udhu billahi samiul alim minashaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu wa Kwanza TV, leo kwa mara nyingine tena tunakuletea kipindi chetu cha Ramadhani Munawwar. Mada ya leo itakuwa sababu za maharibiko katika ndoa. Tunapozungumzia ndoa ni jambo muhimu katika jamii. Ndoa ndiyo inayoweza kutengeneza maisha ya mtu, lakini ndoa ndiyo inayoweza kuharibu maisha ya mtu mwingine. Ili kuweza kutengeneza ndoa iliyo imara, iliyo salama, iliyo sahihi, wajibu wa mwanzo ni kufuata maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu, ili kutengeneza ndoa hiyo yenye utulivu, amani, furaha siku zote. Lakini jambo la mwanzo ambalo linaweza kufanya ndoa ikawa imara, ikawa na furaha, ikawa na amani, ikawa na upendo wenye kuendelea ni an-nasab, kufahamiana. Katika Qur'an Karim Mwenyezi Mungu Subhana akielezea akisema, tumekuumbeni wanawake na wanamume, tumekuumbeni wanamume na wanawake, lakini tukakujalieni mataifa na makabila ili mpate kufahamiana. Mahalu shahidi ni kupata kufahamiana. Mwenyezi Mungu alivyojalia katika ulimwengu, tuna dunia. Dunia ina mataifa. Ndani ya mataifa kuna makabila. Ndani ya makabila kuna koo pia. Hizi koo zinafahamiana zenyewe kwa zenyewe, na makabila yanafahamiana yenyewe kwa wenyewe, lakini na utaifa vile unafahamiana wenyewe kwa wenyewe. Mathalan, katika nchi mtu ambayo unaishi, ikiwa Tanzania, ikiwa nchi nyingine. Tanzania tunayo makabila zaidi ya 100. Makabila haya ukienda ndani yake utakuta kuna koo zao, na vitu vyote hivi unakuta kuna tabia maalum. Leo ukitaja kabila tu utaambia kabila fulani wana tabia fulani, na koo fulani ina tabia fulani. Katika kutengeneza mahusiano ya maisha ya ndoa ili yakawe salama, yakawe na amani, jambo la mwanzo la msingi lazima kuzingatia uasilia wenu, uwiano wenu, nasaba zenu. Kwa sababu ikiwa utakuwa umekwenda kuoa mwanamke ambaye hamfahamiani aidha kitaifa au kikabila au kiukoo, hiyo itakwenda kuwa sababu moja ya maharibiko ya ndoa. Lakini hiyo itakwenda kuwa sababu ya msingi ya kwenda kusambaratisha ndoa hiyo. Mfano, ikiwa watu wa kabila fulani ambao wana tabia fulani, kama tunavyofahamu sisi hapa Tanzania kuna makabila ambao zile kabila zina mila zao, zinakuwa zina desturi zao za kwao. Kuna kabila hapa leo wanakuwa na desturi ya ukarimu, kunakuwa na kabila kunakuwa na desturi ya ukatili, kunakuwa na makabila yanakuwa na desturi mbalimbali na koo mbalimbali. Kutaja baadhi ya kabila, sema kabila hii kazi yao wanajinyonga. Taja kabila hii, utakwambia kabila hii kazi yao wanajifanya hivi. Kabila hii wana hasira, kabila hii wachoyo, ukoo huu wachoyo, hivi wachoyo. Sasa ili ndoa iende ikaimarike, iende ikawe na mahusiano mazuri, ndoa ambayo inakwenda kujengwa na watu wawili, yani ni shirika linaloishi watu wawili tofauti, kwa hakika lisipozingatiwa vema mambo lazima akawe magumu. Lakini ikiwa mtu atakuwa ameoa mtu anayemfahamu, akafahamu nasaba yake, kabila yake, akafahamu lugha yake, itakuwa ni sababu ya kutengeneza mahusiano na maelewano katika nyumba. Leo mtu anapotokea Mathalan, mtu ametokea Mwanza, mtu mwingine ametokea Morogoro. Mtu huyu wa Morogoro na Mwanza ni watu wenye koo tofauti, wenye makabila tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao watakuwa wana tabia tofauti. Kwa kitendo cha kutokufahamu hizi tabia, kutokufahamiana hizi tabia ambazo zenyewe zinakuja zinazalika hizo tabia wakati tayari mshafanya mahusiano, mkiingia ndani sasa utakuta huyu zitajitokeza tabia za Kisukuma na huyu utajitokeza tabia za Kiluguru. Tabia ambazo wakati mwingine Wasukuma hawajazizoea au Waluguru hawajazizoea, yenyewe inakuwa sababu pia ya maharibiko katika ndoa. Lakini pia katika tunapotengeneza mahusiano ya watu wawili, tunatengeneza kabila mbili tofauti. Huenda hiyo nyumba itaingia Waluguru, lakini itaingia Wasukuma. Sasa ikiwa Wasukuma na Waluguru watakuwa hawafahamiani kitabia zao, kidesturi zao, itakuwa moja sababu ya kudharauliana, lakini itakuwa moja ya sababu ya kukebeheana na kutokufahamiana. Hivyo ndoa hiyo inaweza kuwa hatiani ikaharibika. Kwa sababu hiyo, sisi sote tutakuwa na wenye kuzingatia vema kwamba wazee zamani ilikuwa hawakubali mtu yoyote kwenda kuoa kabila nyingine ya aina yoyote. Mtu akitoka huko mkoani akija Dar es Salaam, na wazee wakiamini zamani kwamba Dar es Salaam ni shamba, Dar es Salaam ni pori. Kwa hiyo mtu anakuja kutafuta maisha tu. Anapotaka kutengeneza mahusiano ya ndoa, lazima akaoe nyumbani ili wazee waangalie mtoto wao watampeleka kwenye nyumba gani, kwenye familia yenye tabia zipi. Hata kesho na kesho kutwa anapotengenezwa haya mahusiano, ikatokea jambo, basi wazee hao wanakaa wanayamaliza mambo kimya kimya, maisha ya ndoa yanapata kuendelea. Ndugu zangu, tutakuwa tunajifunza leo kutokana na mmomonyoko mkubwa sana katika maisha ya ndoa. Lakini ukiangalia mmomonyoko mkubwa sana katika maisha ya ndoa leo, moja ya sababu ni watu kutokuzingatia pale mwanzo wanapofanya mahusiano ya watu wawili, baina ya mke na mume, kutokuzingatiana, kwamba mwanamke anashindwa kumzingatia mwanaume kwamba huyu ni mtu wa namna gani, na mwanamume anashindwa kumzingatia mwanamke kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Mbaya zaidi kwamba mahusiano ya leo yanayofungwa ni mahusiano ya mke mume, wazazi hawashirikishwi katika uhusiano huo, kitu ambacho hii ndoa haiendi kukua wala haiendi kumea kwa watu wawili, inakwenda kumea kwenye familia zote mbili. Sababu hii nyumba tunakwenda kuitengeneza, watakuja upande wa mwanamke, lakini pia watakuja upande wa mwanaume. Mama atakwenda kwenye nyumba ya mkwewe ambaye yeye hamfahamu tabia zake zikoje, na mke pia ndani ya nyumba atakuja mkwe yake ashindwa kufahamu kwamba huyu mkwe yangu tabia zao zikoje. Kuna watu asubuhi wamezoea kunywa chai ya ugali. Sasa ukimpelekea mihogo miwili ataona kana kwamba umemshindisha njaa. Hiyo itamfanya asononeke, kwa sababu kwao kashazoea akiamka asubuhi chana mbili za ndizi ndio chai. Sasa hapo namletea vitumbua viwili au chapati mbili kwa chai, kitu ambacho hajazoea. Lakini kuna watu asubuhi na wanakula chai za wali, kuna wanakula chai za viazi, wana mambo yao. Yaani hawajazoea kupata chai ya miogo, chai ya vitumbua kutokana na zile tabia. Kwa hiyo mama anapoingia kwenye nyumba hiyo akakutana na mwanamke tofauti na tabia za kwao, atamuona huyu mkwe yake ana tabia mbaya na atamuona kwamba amtendei haki. Chanzo cha maharibiko katika ndoa kinaanzia hapo, na baadaye hiyo ndoa inakuwa ina mushkili, inakuwa na matatizo mengi na hatimaye kwenda kuharibika. Lakini pia vile vile kitendo cha kutokufahamiana ndio kitendo kinachotengeneza ukatili katika ndoa. Mtu akioa mwanamke ambaye hamfahamu, akaolewa na mwanamume ambaye hamfahamu tabia zake, hamfahamu kwao, ni rahisi kumkimbia pia. Ukiangalia makesi yote yanayopatikana mahakamani, makesi yanayopatikana ustawi wa jamii, ni makesi yanayosababishwa ya wanandoa, sababu kongwe ni kutokufahamiana, kutokujuana vema, kwamba huyu ninaokwenda kuolewa naye ni nani, ana tabia gani? Je, hizi tabia mimi nitakwenda kuzimiliki? Nitakwenda kuziweza? Na taasisi ya ndoa, taasisi kongwe, taasisi ambayo inataka mshikamano wa hali ya juu, inataka mambo mengi sana ili mambo yapate kukaa sawa sawa. Na kwa kwenda kuolewa na mtu au kuoa na mtu kijana mpaka mzeeke mfe, ndio ndoa hiyo ivunjike kwenye umauti. Na tunapokwenda kufunga ndoa, tunafunga ndoa kwamba ndoa hii inakaa milele, afe baba afe mama.
zibaki familia zingine zinaendesha maisha. Kwa hiyo kitendo cha kutokufahamiana ni kitendo kibaya sana katika maisha ya ndoa. Mtu yeyote anapotaka ndoa yake iwe salama, iwe na amani, jambo la mwanzo lazima azingatie msingi wa kile anachokwenda kukitafuta katika maisha yake. Anapokwenda kutafuta mwanamke, ajue huyu mwanamke ni wa wapi, ajue tabia zao ni zipi, na achukue maamuzi kwamba hizo tabia yeye anakwenda kuzikabili ataziweza. Akiona haziwezi, basi aachane na tamaa ya nafsi, afuate sheria kama ambavyo wazee wetu walikuwa wanataka kwamba lazima mtu aende akaoe nyumbani, kukataa migogoro ya kwenye familia, kukataa matatizo mbalimbali kwenye familia. Leo unakuta kwamba hata hiyo sababu pia ya kwamba mtu anakwenda kuoa tofauti na nasabu, tofauti na mtu ambaye anamfahamu vema, inatokea magogoro mpaka katika familia pia, katika mambo ya watoto. Mkiachana unakuta mtu mwingine anakosa watoto, aidha baba atakosa watoto au mama atakosa watoto. Na ilikuwa zamani wazee wanakilazimisha watoto waende wakaoe majumbani mwao, na hata wakija Dar es Salaam watoto wanapozaliwa wanawarudisha nyumbani ili watoto wakapate kufahamu nasaba ya kwao, wajue lugha za kwao. Kwa wakuta watu wazima wengi pamoja na kuzaliwa Dar es Salaam, lakini wakuta wazee wakizaliwa watoto wanawapeleka shamba ili wakazoee mazingira ya kwao, wasiwe Waswahili. Ndugu zangu wa mtazamaji wa Kwanza TV, unatakiwa kulifahamu hili jambo kabla ya kutengeneza mahusiano yako ya ndoa, kwa kuwa unatakiwa utambue kwamba ndoa ni jambo ambalo linalo kuboresha maisha au linaweza likaharibu maisha yako. Kwa hiyo ukikosea mwanzo tu, basi ndio utakwenda kupata jambo baya ambalo sasa utakuja kuona maisha ya ndoa ni magumu, utaamua ubaki bila mwanamke au ubaki bila mwanamume, kumbe umekosea misingi sahihi ya ndoa. Nikutakieni mwezi mtukufu wenye kheri, wenye baraka tele. Mimi naitwa Ustaz Ismaili Muhammad Rajab, Imamu Masjidi Kudusia, na pia na kutakieni kujikinga katika jambo hili la corona ambalo limeingia kwa kasi duniani, na katika misikiti pia watu watakuwa kufanya hadhari, wajikinge na kuwakinga watu wengine ili kuweza kutengeneza afya zetu na kuweza kunusulika na jambo hili la corona ambalo limevamia dunia na ni mtihani kwa ujumla. Na mwisho tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hili duniani ili tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa usalama na amani. Mtayarishaji wenu Kibakuli Mwogo Mchungu, mrusha matangazo wenu ni Francis Simba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.